Nakuaminia, au sio? Haya, maiki hapa.
Upendo wetu ni chokoleti ya wawili wawili, baby, tukikaa ni wawili wawili, tukitembea ni wawili wawili, tukienda ni wawili wawili, mpaka kiyama kwake michokoleti mimi nailamba, kwake nyasikirimu mimi nailamba, kwako chokoleti ona nailamba, kwako ni bigiji ona naitafuna, ainailamba pipi yake sitoiacha naigisha. Tuna michezo mizuri sana, wendeni sisi tunapatana, tukikaa baby tunawazana, pendo wetu mzuri sana, ananipenda, amenelewa, ameniwini, oh, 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 tutaoana. Unampata na upiga mwingi, so siri umenawiri, rangi mashallah, kampe hongera zake, batosi wetu umemzidi mwingi, mwenzangu tajiri, mikapupu mlala njaa, sijafika revo zake, hali yangu pangu pakavu, riziki yangu ndondondo, nisijaliwa malavu damu, ila kipato ndo mchanga, mwenzangu umenizidi ubavu, mimi jiti yeye nawezaje kutoa madafu wakati hela sina, lakini
Hey.
nimemisi kumuona kwangu bila lahiti, hata usingejiti kama muni ningekuwa na vyangu roto bariki.
Yeah. Makofi jamani, makofi, makofi. Bwana anajua sana kweli, anajua sana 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 kuimba. Yaani kama ni mtu ambaye hajafanya training yoyote, hichi ni kipaji kabisa. Anajua sana bwana. Wewe inabidi utajua bwana, hii ni sekta yako ndugu yangu, hii ni zawadi yako pia mama. Mimi naamini kwa kitu ambacho nakiamini siku zote kinawezekana. Kama nilivyosema hapa, kuna watu wengi wakubwa, kuna watu wengi wa nini. Kwa hiyo unajua sana kuimba mama, sawa ya, na usikate tamaa, endelea kuishi kwa vizuri. Naamini kuna siku kwa nini, sawa sawa sawa.
Eneo hili tumewakuta ni wazima kabisa, tumewakuta mna afya vizuri. Tumewaletea vitu kidogo hapa. Tumeambatana pia na JUX kama ilivyokuwa mahitaji yenu, mnataka muone JUX, tumewaletea. Tutawapa kila JUX atapata fursa kutoa zawadi kwa kila mmoja ambaye alitoa mahitaji yake. Kwa hiyo nipitishe mic hii kwa Mr. JUX atoe neno lake kwenye tukio hili. Asanteni sana.
Bwana, mambo vipi? Mbona kama mmelala? Mambo vipi? Mnajua ni mwaka mpya huu 2024 hii, mwaka 2024. Sasa mkiwa wanyonge wanyonge inakuwa sio sawa. Ndio maana nikasema leo mimi naanzia hapa. Kwa nataka nisikie tena mambo vipi? Naona kweli watoto wako vizuri, wako sawa. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa leo. Sana sana sana. Na pia nashukuru sana kwa uongozi mzima kwa mapokezi yenu. Mmetupokea vizuri sana. Naona pia naongera kwenu kwa sababu naona watoto wana afya nzuri, wanaendelea vizuri.
Na kuna mtoto mmoja mdogo hapa nilimbeba, jina lake sio nani, niliambiwa. Nani? Mwajuma. Nadhani mnamjua Mwajuma. Si mnamjua Mwajuma? Bwana nimembeba hapa, ana afya nzuri, mzuri sana. Kwa hiyo imenifariji sana mimi. Leo sina mengi ya kuongea. Nimesema mwaka unaanza, SPJ na JUX. Unajua nyinyi ndio mimi, bila ya nyinyi siwezi kuwa mimi. Hata kama tunaimba nyimbo zetu, nyinyi kama hamwezi kusikiliza, haina maana yoyote. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao mnatufanya sisi tuendelee kwa nini? Kwa nini na sisi pia tunapopata nafasi tusije tukawaona watu kama nyinyi? Kwa mimi nashukuru sana kwa support ya kila siku, nashukuru sana kwa support ambayo mnawapa SPJ kwenye bidhaa zao, support ambayo mnanipa mimi, mimi nashukuru sana. Sina kitu kikubwa sana leo, lakini nikasema mwaka unaanza, na mimi nilipendelea sana idea ya SPJ kusema kwamba tutoke kidogo nje ya mji, kwa sababu sio rahisi sana watu kufika sehemu kama hizi, kama sehemu zingine watu wanapofika. So nikasema acha tuanze kusogea kwa kidogo ambacho tunacho, tutoe zawadi, mwaka uanze, unaweza ukasaidia. Sio kikubwa sana, lakini naamini kwamba kinaweza kikasaidia kidogo. So mimi nashukuru sana, na nadhani tusiongee sana, tuendelee na zoezi la kutoa zawadi ambazo tunazo, afu baadaye tutajua kama energy itakuwepo, hata kanyimbo kamoja sio mbaya, si ndio? Haya, asanteni sana. Sasa mimi kuna watu ambao walitaka kuletewa zawadi ambazo wenyewe wanazihitaji. So kuna watu wengine, kila mtu alirequest, bwana mimi nataka hichi. Kuwataja watu ambao zawadi zao waliziomba, zawadi gani wapewe. So ukisikia jina lako na kuomba usogee uje kuchukua zawadi yako, sawa? Haya, ngoja tunaanza hapa haraka haraka. Huyu ni Faisal Mansur. Faisal Mansur yupo hapa? Yeah, Faisal Mansur. Bwana mambo, uko poa? Madaftari na nguo, si ndio? Hebu angalia sisi hapa madaftari na nguo, si ndio? Basi hiyo nini bwana? Safi sana. Tupige picha basi Faisal hapa, au sio? Karim nani? Oli Karim, jina lake ni Karim tu. Na yeye alisema kuna vitu anavihitaji. Karim njoo. Karim unachelewa chelewa unakaa nyuma. Mambo. Uko poa kabisa. Haya basi sawa. Bwana, ngoja tumpe Karim. Karim, wewe uliomba kitu gani? Unakumbuka ulichokiomba? Hebu angalia vitu vyako hivi hapa vyote, nadhani viko hapo. Usiondoke, tupige picha kwanza. Sawa? Haya, njoo Karim tupige picha moja. Sogea kwa huku kidogo, huku kidogo. Yeah. Juma, mpigeni makofi Juma jamani. Mbona umeacha kiatu chako nyuma? Nipe tano, mambo vipi? Nipe tano basi. Ah, mwana yaani nimekupamba unakuwa mnyonge hivi Juma kweli? Au hutaki zawadi? Hutaki zawadi? Changamka basi kidogo, au sio? Ah, zawadi yako hii hapa bwana Juma. Mimi jina langu Juma pia unajua. Unajua mimi naitwa Juma, kwa hiyo ya jina kabisa. Njoo njoo usikimbie kwanza, tunapiga picha Juma, sawa? Au hutaki tupige picha, unataka kuwahi? Tupige, si ndio? Haya. Mwajuma ndio mtoto mdogo kuliko mtoto yoyote hapa, si ndio? Lakini napenda na furaha na afya nzuri, na katika maisha hicho ndio kitu kikubwa kuliko kitu chochote. Mama yako Haya sawa. Nani anamsaidia?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.